Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Now, we have seen ODM wameweza kuwa na meeting pale hivyo na Mr. Excellency William Samoei Ruto, kwa sababu last week ODM walikuwa wanateta sana hapa hivi kwa social media, ati sijui wanasema oh, in 2027 watazima wajitenge. Tumeweza kuona Junet Mohamed aliweza kusema yes wa two term ama one term, my people. You know, Mr. Excellency William Samoei Ruto akikataa kudeliver ataenda kwa Sugoi, my people. Not only Junet Mohamed, my people, but also Gladys Wanga. Tumeona Gladys Wanga in several cases. Gladys Wanga pale Kisumu ameanza kusema ati yo sijui Kisumu is the home of ODM and not UDA. Kwa sababu gani, my people? Kuna another meeting ilikuwa inafanyika hapo, it was a burial, kulikuwa na burial ilikuwa hapo, my people. Watu walikuwa wanachant tu UDA UDA, na the party leader of ODM Oburu Odinga alikuwa ameketi hapo, my people. And so Kenyans tunashindwa in 2027 Mr. Excellency William Samoei Ruto ataweza kuchagua the running mate kutoka kwa ODM, my people. Kama unakumbuka vizuri, Oburu Odinga aliweza kusema that in 2027 in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto, lazima the Mr. Excellency William Samoei Ruto achague the running mate kutoka kwa ODM party, my people. Lakini nowadays tumeona ni kama Mr. Excellency William Samoei Ruto anataka kuwa silence, wanyamaze, yani wa ODM ishe kabisa, watu wangu. Kwa sababu gani? Tumeweza kuona several cases Mr. Excellency William Samoei Ruto akikuja pale Mount Kenya Region akiambia watu wa Mount Kenya Region eti yo sijui siwezi wasahau my people, watu wenye ambao walinipigia kura 2022 niende kwa wapumbavu, my people. Kama mnakumbuka vizuri aliweza kusema hivyo. Before I continue, let's check this video.
Mi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niko kana tiguo. Tuko pamoja?
Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi.
So Kenyans, ni kama ODM wameanza kusense danger, my people. Kwa sababu gani? Tumeanza kuona hizo ma several cases, my people, sijui Oburu akisema bado hatujaweza kuongea na Mr. Excellency William Samoei Ruto na in 2027 lazima ODM atakuwa na presidential candidate, watu wangu. Today Mr. Excellency William Samoei Ruto ako pale Murang'a County, pale Mount Kenya Region, my people, na anaambia aje watu wa Mount Kenya Region lazima 2027 at least anataka kupukua kukua nini ile promise ambayo aliweza kuambililia in 2022 anataka kudeliver in order 2027 waweze kumchagua tena, my people. Lakini watu wa Mount Kenya Region msikuwe wajinga, my people. In 2022 Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuja pale Mount Kenya Region, my people, akaanza kuambia ati sijui Uhuru Muigai Kenyatta ni mbaya, ati oh sijui nini nini, my people, anakunywa pombe, afanyi kazi, my people. Nyinyi mkachukia Mr. Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, my people, mkaenda mkachagua William Ruto, my people. The same thing Mr. Excellency William Samoei Ruto anataka kufanya in 2027. Anakuja pale Mount Kenya Region anaanza kuambia ati yo sijui Rigathi Gachagua ni tribal, ati yo sijui nini nini, in order muweze kuchukia Rigathi Gachagua muweze kumvutia, my people. Lakini sijui kama watu wa Mount Kenya Region wataitikia, watu wangu, lakini wanaona pale hivyo kwa ground watu wanalipwa 200, 500, 1000, my people, wanafurahia. That the same thing watafanywa in 2027. Mtapewa 1000, 200, 500 mwende mchague, my people. So me, according to my opinion, naweza sema tu mazee mkuwa wajanja, msitikie hizi mabribe bribe nini hizi naona mkipewa huku mnapewa 1000, 200 na bado barabara banze barabara hazijatengenezwa. Kuna another video niweza kucheki the politician anapatiana pesa na niko barabara, wamesimama kwa barabara ambayo haijatengenezwa, lakini watu wa huko wanafurahia, at 1500, my people, eh. Alafu kuna farmer pale hivyo kwa shamba amepanda mahindi zake sijui matomato zake, my people, lazima transport that goods to pale town, my people, lakini hawezi transport those goods kwa sababu ya barabara venye imeharibika. It's so sad, watu wangu. And so today alikuwa pale Murang'a anaendelea kupromise watu wa Murang'a ati sijui nini, ati soko, opposition ni mafala, in order muweze kuchukia Rigathi Gachagua. Tukua wajanja, my people, one time is unstoppable. Yeah, subscribe, hit the notification button, tupatane.